Iliyoko ni kwamba, na nataka ndugu mtazamaji unipatie sikio lako kwa makini sana. Vile vile pia kiongozi governor, wakilishi wetu wadi wa hapa Shimo la Tewa, ikiwemo komiti kule bungeni, bunge la county, nataka hii habari hii iwafikie, ikiwemo ministry ama hiyo department ya development planning za urban lands and energy, hiyo ministry nzima ambayo iko chini ya gavana na wanaofanya kazi wote katika hiyo department ni watu wa mkono wa gavana. Nataka mnisikilize kwa makini sana. Tuko katika giza, Shimo la Tewa iko katika giza, na hii shida haijaanza jana ama juzi ama wiki iliyopita ama mwezi uliopita ama mwaka uliopita. Hii ni shida ambayo tumeishi nayo kwa muda mrefu sana. Ukiangalia Shimo la Tewa iko well connected with the street lights katika kila kona. Pia vile vile tuko na mulika mwizi Shimo la Tewa ward, na mimi binafsi nimeenda round kuchukua maoni na mawazo kama public participation kuonyesha ni jinsi gani wananchi jambo hili limewakera kwa muda, ikiwemo mimi na vijana wengi sana na akina mama wetu, hata mama mboga, wote wameweza kustaajabishwa na tukio kama hili ambalo linaendelea huku Shimo la Tewa. Ndugu mtazamaji, tuko kwa Kalume mtaani hapa karibu na soko Mjinga Mtwapa. Tuko katika mulika mwizi ambayo imewekwa hapa kwa Kalume. Labda tu pengine ndugu yangu nikuulize kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Baya.
Baya. Aha, labda nikuulize kuhusu hii mulika mwizi, mara ya mwisho kuiona inawaka ilikuwa lini?
Mara ya mwisho toka kampeni mpaka leo haijawaka tena.
Unamaanisha nini ukisema toka kampeni?
Yaani toka huyo MCA wa mwenye simamia pa huyu mtu hapa, toka hapa te iliwaka mara moja, haijawahi waka tena.
Ilipokuwa inawaka ilikuwa inakusaidiaje?
Ilikuwa tusaidia kwa waizi hivi kuibaiba mbuzi hapa nyumbani kama hivyo.
Sasa unaiambiaje serikali ya kaunti akiwemo mwakilishi wadi wako juu ya hii mulika mwizi?
Kivyangu mimi naomba ije tuangalie, iturudishie, ipate kuwaka tena, itusaidie zaidi.
Okay, ni sawa. Na brother hapo nao unaitwa nani?
Anaitwa Elisha Rapa.
Elisha Rapa.
Mtani unaniita Rapa.
Hapa huu mtaa huu ni mtaa gani?
Hapa ni mtaa kwa Kalume.
Kalume. Kwa Kalume mulika mwizi. Hii mulika mwizi wewe kivyako wewe binafsi, kando na brother Baya hapa vile venye ameongea, mara yako ya mwisho wewe hii mulika mwizi kuiona inawaka ilikuwa lini?
Kuwaka sasa ni kama miaka 3 sasa hii. Miaka 3 na nusu imekaribia. So ile pesa kuwaka nilikuwa bado mimi niko 8 na sasa nimemaliza shule sasa hii. Na nimemaliza miaka kama 3 4 hivi nimemaliza.
Ilipokuwa inawaka ilikuwa inakusaidiaje wewe binafsi na hiki kijiji chote hapa, ukienda mpaka kule soko Mjinga, huwa inakusaidia vipi?
Kiupande wangu nilikuwa nisaidia nikitoka shule, nikitoka kuchelewa yani naketi kama nje, naketi pale nje kwetu yanisaidia kidogo nasoma soma na ndugu zangu pia kidogo. Alafu niweza toka time yoyote hata kama ni saa 6 ukaenda dukani hakuna alama yoyote ambayo itatokea mambo na waizi.
Na sasa hivi vile venye unaona haiwaki, wewe binafsi unaona kuna disadvantage gani?
Ile mbele waki mise na maomba yetu aje MCA kama hapo yanisikia na governor waweze kuturudishia mwangaza, tulikuwa tusaidia kidogo. Sasa hii changamoto ndo nyingi sasa hii, mambo na wizi umechangia kwa wingi.
Kwa hivyo ni hayo tu kutoka hapa kwa Kalume mulika mwizi. Ndugu mtazamaji, niko soko Mjinga, katikati ya soko Mjinga na iliyokuwa Jambo Jipya Hospital ya zamani.
Hii ni barabara ambayo inaanzia pale National Bank inaenda mpaka kwa chifu, iende irudi mpaka Mzambarauni pale. Kwa hivyo niko katikati yake na niko na baba mboga hapa, mchuuzi ambaye yuko kando ya barabara hii hapa Soko Mjinga. Labda pengine brother, nikuulize kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Josephat.
Bwana Josephat, biashara yako hii wewe nadhani si mgeni hapa, umekaa kwa muda, biashara si mpya, si ndio?
Biashara si mpya hii.
Haya, mimi labda pengine swali langu la moja kwa moja nikuulize, hizi mulika mwizi hizi street lights kwenye hii barabara yetu hapa Soko Mjinga ambazo zinaenda mpaka kule Mzambarauni, mara yako ya mwisho kuzishuhudia hizi street lights zinawaka ilikuwa lini?
Bwana, hii mambo hii ya mataa barabarani bwana ni sugu. Kwa sababu ni kama iko na karibu miaka 3. Tuseme Kabeini pale ndio hapo hapo ikaenda kabisa kabisa. Na ilikuwa ni mara moja tu yatengezwa, wiki mbili inaisha kuisha kabisa.
Sasa wewe kama baba mboga mfanya biashara, unahisi hizi taa zilipokuwa zinawaka zilikuwa zinakusaidiaje brother?
Sasa yenyewe zilikuwa zinasaidia, maana sasa hata biashara zilikuwa zaonekana za sanawiri, watu wanakaa mpaka saa mbili mbili, saa 3 hapo hivyo. Lakini saa hii mpaka mtu atumie taa kidogo alafu yeye aishie zake, kwa sababu huwezi kaa kwa giza, lakini zilikuwa zinasaidia sana zikiwa hivyo. Yeah.
Unaweza kuambia nini gavana wako, mwakilishi wadi na wizara husika?